Wakati mwingine unamuona kama kachakaa kwa sababu ya matunzo, kwa sababu ya maneno yako unayomwangushia. Unamwangushia maneno mizito kwenye kichwa chake mpaka anafika mahali maneno inafanya rotation. Mama wa watu anakula chakula akifiki popote, umemwangushia maneno mazito, anapanda nayo mwendo kasi, anashuka nayo, anarudi nayo nyumbani, aniniambia hivi, mimi ameniambia hivi, mimi ndio wako niambia hivi. Na msongo wa mawazo ni mbaya. Kuna watu namuona mtu kakonda, unamuuliza unaumwa, anakuambia hapana, maisha. Kumbe kakaa na mwanaume anamwangushia maneno mizito mizito. Alafu unamwangusha maneno mazito mke wako aliyekupa heshima. Nilisema siku moja, kuna watu mmepata kile clip ambacho kinazunguka mtandaoni, nikasema wanaume wakati mwingine tuwe na aibu kumsema vibaya mke wako. Hebu fika mahali uwe na aibu.